Naam, hujambo mtazamaji, natumai ubuheri wa siha popote pale ulipo. Karibu tena tukikuandalia taarifa kutoka maeneo mbalimbali katika kipindi chetu cha Kurunzi Mashinani. Mie wako Sheila Kayaro Yogo. Chuo cha ufundi cha kitaifa cha Kabete sasa kinaandaa wanafunzi wa Kenya kwa fursa za kimataifa kupitia mpango wake wa kimataifa wa mwelekeo wa taaluma. Mpango huo uliozinduliwa mwezi Julai mwaka huu umeanza rasmi huku wanafunzi kadhaa tayari wakifuata kozi zilizoidhinishwa nchini Australia. Mkuu wa chuo hicho Dr. Patrick Mushemi anasema kuwa mpango huo tayari umevutia wanafunzi wanaosoma kozi zilizoidhinishwa Australia katika uhandisi wa magari, biashara, afya na ujenzi. Anaeleza kuwa mafunzo hayo yamepangwa kulingana na mahitaji ya sekta nchini Australia na hivyo kuwapa wanafunzi ujuzi wa vitendo unaokidhi viwango vya kimataifa.
Is in collaboration with Kabete National Polytechnic. We are doing the training here at Kabete, assessing the same with the two bodies, the Kabete National Polytechnic and the Australian body, so that these students are able to qualify with a qualification that is recognized by the Australian government. And in that connection, these students will be able to work in Australia and other 36 countries that that certificate will be recognized.
Most of us have little knowledge on brick and block laying, but studying under the Institute of Australia, we are so excited. We are learning new things under their curriculum, and it seems to be amongst the best.